Asante.
Asante kushukuru.
Unajua kupika sana.
Yeah.
Chai iko nzuri kabisa.
Asante.
Mkwe niambie.
Ehe, bwana sasa mimi kuna siku niliongea na mume wangu nikamwambia kwamba huyu mtoto humu ndani nashindwa kufanyaje kumuelewa mdogo wake huyo. Nikamwambia nashindwa kufanyaje kumuelewa. Akaniambia oh, ananikaripia. Oh, hebu wewe tulia, haya mambo mengine yakuhusu sio nini na nini na nini. Nikamwambia hivi mdogo wako anafanya nini mambo ya ajabu. Umeona? Ah, mambo ya ajabu gani? Sio nini? Sio, kila kitu anachokitaka mpeni. Sio, yani anaongea mambo ya ajabu nashindwa kumuelewa kabisa. Yaani simuelewi, sio hata ana matatizo gani siku hizi.
Umesema mambo ya ajabu tu, lakini hujaniambia vizuri kuyaweka ili niyaelewe.
Hebu nisaidie. Fanya chakula kiive haraka. Kuna siku mimi nilikuwa nimekaa sebuleni nikasikia kelele bafuni. Nimekia keki mpaka bafuni nimekimbia. Nimefika kule nakuta mlango wazi. Naingia nakuta huyo dada wa kazi pamoja na mdogo wake. Yule nani mtoto anataka kufanya nini? Kumbaka huyo dada wa kazi. Sasa mimi nikasema vipi tena? Mtoto yani anaongea mambo ya ajabu ajabu. Yaani jamani. Nakuja kumwambia kakake, mwache. Kwani nini? Unamwona mdogo yule? Yaani anaongea maneno ya ajabu ya ajabu ya ajabu, nashindwa kumuelewa kabisa mume wangu.
Yaani mtoto anataka kubaka. Yeye anasema unamwambia, anasema muacheni anachokitaka apewe.
Ehe, anasema tumwache anachokitaka tufanye nini?
Apewe.
Tumpe chochote anachokitaka. Yaani chochote. Yaani kwa hasira kabisa. Yaani simuelewi kwa kweli.
Na sisi sasa huku mlikofika, basi nimeshangaa alafu nimeshtuka kusikia kitu kama hicho. Kikawaida kabisa mtoto kama yule ukisema chochote anachokitaka apewe, sio kila kitu kwake ni kizuri,
Kabisa.
anaenda kumharibu badala ya kumtengeneza. Sasa mkwe, hilo ni jambo dogo, ni jambo la kumshauri. Nitamshauri, nitamwita, tafute tu siku ambayo nina muda nimwite, alafu nimwelezee, nimshauri kama anaweza kanisikiliza, lakini naamini anaweza kanisikiliza kwa sababu mimi ni anko wake. Kwa mimi ni kama mzazi wake. Sawa. Kwa hiyo usiwe na mashaka, kwa hiyo ondoa kabisa wasiwasi. Baada ya siku hizi mbili tatu nitamuita.
Kabisa, nikaanza kabisa ongea na maana amezidi.
Sasa nasikitika sana. Yaani kutoka kwenye chai na karoti, leo hii nimeshapata kaneema hivi kidogo, ameanza tena kubadilika kuwa na tabia ambayo ni tofauti ambayo hata hakuwa naye.
Kabisa kweli nakwambia. Unarudi naye bwana. Yaani ndo kachanganyikiwa kabisa.
Shida mwana malezi. Haya, mimi mkwe labda nisikae sana. Nitamuita siku yoyote tu, nitamuita hata ninapopata nafasi, unajua kazi zetu. Nitakaa chini niongee naye.
Sawa, naomba nihitaji hiyo mapema maana sasa naona hivi vitu vinazidi.
Hata usiwe na wasiwasi, ondoa mashaka.
Sawa, hamna shida.
Namweza.
Sawa, mimi nitashukuru.
Haya.
Usubiri cha mchana.
Naenda kazini asubuhi nimefika hapa.
Ah, ndio mjomba.
Anko, unajua mimi nimekuita. Sikia jomba. Tabia ambayo nimeipata au nimeisikia kutoka kwa mke wako, kiukweli kabisa haijanifurahisha. Mke wako analalamika. Hivi wewe ni wa kumwacha mtoto mdogo kama yule kwenye nyumba afanye anachokitaka?
Mjomba, kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani mimi nikini yaani akifanya yeye anachokitaka yani? Kuna ubaya wote?
Hakuna shida.
Hamna shida kabisa.
Hakuna shida kabisa.
Mimi sioni kama kuna tatizo.
Uko sawa?
Yaani kama una issue nyingine tunaweza tukaijadili. Hii issue ambayo unaiongea wewe kwangu haina marketing yoyote. Sijui kama unanielewa. Kama kuna mada yoyote nyingine tofauti na hii, tunaweza tukajadili na nikakusikiliza na nikafanya. Lakini sio hii issue. Hii issue iko ni ya kifamilia.
Mimi nafikiri issue ilikuwa ni hiyo.
Ndio.
Basi kama na hiyo mimi naona kama kwangu haina marketing.
Angalia majibu yako unayoyajibu.
Ah, no mjomba, acha nikwambie hivyo mjomba.
Alafu angalia na umri wangu.
Haijalishi sawa, lakini hayo ni mambo ya ndani mimi na familia yangu, wala yaani hayakuhusu yani. Hayakuhusu mjomba yani.
Angalia kauli zako. Unadhani unampenda, kumbe unamharibu.
Kwa lipi?
Tabia unazomfundisha ni tabia za kishamba kabisa, za kijinga, haziendani kabisa na maadili yetu.
Sawa, najua, lakini pia na mimi na maamuzi yangu. Najua kitu ninachokifanya.
Okay. Usije ukanifuata siku nyingine.
Kwa lipi nitakalokufuata yani, kwa mfano?
Hata kama unazo pesa. Unaweza ukanifuata hata kwa ushauri. Utakuja kujutia maamuzi yako.
Mjomba, kama hauna issue nyingine, basi ni bora niruhusu niondoke au tuzungumzie kitu kingine yani. Lakini sio issue ya yule dogo.
Sawa.